Na anapokea an Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri. Abdurrahman ibn Abi Sa'id wa huwa tabi'i, anapokea Abdurrahman an abihi, kutoka baba yake. Riwayatul abnai anil abai, riwaya katika mustalah kwamba hii ni mapokezi ya watoto kupokea kwa wazee wao. Maulama wamefanya afradu nau min anwa'i ulumi alhadithi, kwamba riwaya ya watoto ambao wanapokea kutoka kwa baba zao au wazazi wao. Sisi tumefahamiana eh? Kama vile labda Abdullah ibn Abbas apokea kutoka kwa baba yake Abbas ibn Abdul Muttalib. Wazi. Na hapa tunaona Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri anapokea kutoka kwa baba yake Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu. Sawa. Na vile kuna riwayatul abai anil abna, kupokea yani mababa kupokea kwa watoto zao, kama vile Al-Abbas amir Rasul anapokea kwa mwanawe Fadhl ibn al-Abbas, mambo ya hija kule, siku ya hija yule mtume nani Abbas aliomba ruhusa aende kusimamia mifugo yake kule nje ya Mina. Kwa hiyo yale matendo na maneno ambayo Mtume sala aliyafanya siku ile mengi yeye hakuyapata. Kwa hiyo akaja kumuuliza mwanawe, mwanawe akamsimulia, bwana ilikuwa hivi. Na Al-Fadhl siku ile alipotoka Muzdalifa wanaoenda Mina, Fadhl alikuwa nyuma katika ngamia wa Mtume sallam. Nimefahamiana? Kwa hiyo akawa Abbas akapokea hadithi kutoka kwa mwanawe Al-Fadhl ibn Abbas. Kwa maulama wa mustalah al-hadithi nao wakaweka mlango huo, sababu riwayat madha al-abai anil abna, ili watu wasije wakachanganyika, sema hapo imepatikana kugeuka kawaida, kwa sababu mtoto ndo anapokea kutoka kwa baba yake. Kwa maulama wameweka kabisa, ili ukiingia utata usiingie. Hii ni riwaya ya wazee kupokea kwa vijana. Huyu kama ni baba, lakini hadithi ya kuisikia kaisikia kupitia kwa mwanawe. Ihtimam ya ulama almuhaddithun katika masala mazima ya riwaya na mapokezi. Naam.